Unakumbuka ile kesi ya Kombo Mbwana namna ambavyo ilikuwa inaendelea eh? Hebu nikurudishe nyuma nikukumbushe kuhusiana na ile kesi ambayo ilikuwa inaendelea. Hasa kesi iliyokuwa inamkabili mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoani Tanga aliyepotea kwa mwezi mzima kisha baadaye akapandishwa kizimbani na jeshi la polisi Tanga, Kombo Mbwana, siku ya Julai 30, 2024 iliendelea katika mahakama ya wilaya Tanga. Kesi hiyo ya jinai namba 19759 ya mwaka 2024 ilipangwa siku ya Jumanne Julai 30, 2024 kwa ajili ya kutajwa kuangalia kama upelelezi umekamilika pamoja na utaratibu wa dhamana kama mshtakiwa huyo atakuwa ametimiza masharti. Tayari mshtakiwa huyo alifikishwa mahakamani kwa ajili ya kuendelea na taratibu hizo. Alifikishwa mahakamani hapo akiwa ndani ya gari la polisi kisha akashushwa na kupelekwa katika mahabusu ya mahakama hiyo yeye na washtakiwa wengine, na sasa alikuwa anasubiri kesi yake kuitwa baada ya maandalizi kukamilika. Katika kesi hiyo mshtakiwa Kombo Mbwana alikuwa anakabiliwa na mashtaka matatu chini ya sheria ya mawasiliano ya elektroniki na posta. Katika shtaka la kwanza anadaiwa kushindwa kutoa taarifa za kutosha za akaunti ya kadi yake ya simu kinyume na kifungu cha 126 cha sheria ya mawasiliano ya elektroniki kwa na pamoja na posta. Anadaiwa kutenda kosa hilo Juni 9, 2024 katika mtaa wa Hassan Ngwirizi ndani ya wilaya ya mkoa wa Tanga. Anadaiwa kuwa siku hiyo alikutwa akimiliki laini ya Tigo yenye namba ICCID 89 25 50 20 42 09 36 21 824 iliyosajiliwa kwa jina la Shukuru Kahawa na kushindwa kutoa maelezo ya kutosha kuhusu mmiliki wa laini hiyo. Shtaka la pili, anadaiwa kushindwa kusajili laini ya simu ambayo awali ilikuwa inamilikiwa na mtu mwingine, na shtaka la tatu anadaiwa kushindwa kuripoti kuhusu mabadiliko ya laini ya simu. Kombo alipandishwa kizimbani mahakamani hapo kwa mara ya kwanza Julai 16, 2024 na kusomewa mashtaka hayo ambayo hata hivyo aliyakana. Dhamana yake ilikuwa wazi kwa kuwa mashtaka yanayomkabili yanadhaminiwa. Hakimu mfawidhi Moses Maloa aliyesikiliza kesi hiyo alimpa masharti ya dhamana ambayo alipaswa kuyatimiza kwanza kabla ya kuachiwa huru. Sasa hiyo taarifa pia leo imeweza kuibua mambo mengi sana kuhusiana na namna ambavyo itaenda kulindima tena kwa siku hii ya leo. Sasa kesi ya mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoani Tanga aliyepotea kwa mwezi mzima baadaye kupandishwa kizimbani Kombo Mbwana ilitarajiwa kusikilizwa kuhusiana na hatima ya dhamana yake. Kesi hiyo iliyopangwa kusikilizwa leo Jumatatu Agosti 12, 2024 na hakimu mfawidhi na mahakama ya wilaya Tanga Moses Maroa kuhusiana na zuio la dhamana yake lililowekwa na polisi mkoa wa Tanga. Kombo alitarajiwa kupewa dhamana Julai 30, 2024 kama angetimiza masharti aliyopewa na mahakama hiyo, lakini iliyeyuka baada ya mkuu wa upelelezi wa mkoa RCO wa Tanga kuwasilisha mahakamani kiapo cha kuzuia dhamana hiyo. Siku hiyo kesi ilipoitwa kwa ajili ya kuangalia kama upelelezi ulikuwa umekamilika na kama mshtakiwa alikuwa ametimiza mashtaka ya dhamana yaliyokuwa yametolewa na mahakama, upande wa mashtaka ulieleza mahakama kuwa RCO amewasilisha kiapo akiomba mshtakiwa asipewe dhamana. RCO aliwasilisha kiapo hicho akiomba mahakama hiyo isimpatie dhamana mshtakiwa huyo kwa maelezo bado anaendelea na upelelezi na kwamba wanatarajiwa kuwaongeza washtakiwa wengine katika kesi hiyo ambao wapo maeneo mbalimbali nchini. Mawakili wa mshtakiwa huyo waliokuwepo siku hiyo, Deogratias Mahinyila na Michael Rugina, walipinga kuwepo kwa kiapo hicho kuwa kipo kinyume na utaratibu wa kisheria na kwamba RCO hana mamlaka hayo ya kuzuia dhamana tena mahakama ikiwa imeshatoa uamuzi wa masharti ya dhamana. Hivyo aliomba mahakama izingatie na kuendelea na amri yake iliyokuwa imeshatoa ya masharti ya dhamana na hatimaye impe dhamana, kwani walikuwa wanajiandaa kutekeleza masharti ya dhamana.
Hata hivyo, Hakimu Maroa aliamua kutengua amri ya masharti ya dhamana na kuahirisha kesi mpaka leo Jumatatu kwa ajili ya usikilizwaji wa kiapo hicho cha RCO. Pia Hakimu Maroa aliutaka upande wa utetezi kuwasilisha kiapo kinzani kujibu kiapo hicho cha RCO kabla ya leo, yaani tarehe iliyopangwa kwa ajili ya usikilizwaji wa zuio hilo. Hivyo leo hii mahakama hiyo itasikiliza hoja za pande zote mbili kuhusiana na sababu za zuio hilo la RCO. Kulingana na msimamo wa mawakili wa utetezi kama alivyobainisha siku hiyo, baada ya upande wa mashtaka kuieleza mahakama kuwepo kwa kiapo hicho, ni dhahiri kutakuwa na mchuano mkali wa hoja za kisheria baina ya mawakili wa pande zote mbili wakiwa wanasikiliza kesi hiyo. Kwa mantiki hiyo, hoja kubwa zitajikita katika uhalali wa kiapo cha RCO, yaani kustahimili ama kuto kustahimili kwake kuwepo mahakamani pamoja na uzio wa sababu za RCO kuomba mshtakiwa asipewe dhamana. Mpaka majira ya saa 5 asubuhi kesi hiyo ilikuwa bado haijaitwa na ndugu wa mshtakiwa wakiwemo wazazi wake walishafika mahakamani kusubiri usikilizwaji wa kesi hiyo ili kujua hatima yake. Katika kesi hiyo ya jinai namba 19759 mkwaju 2024, Kombo alikuwa anakabiliwa na mashtaka matatu chini ya sheria ya mawasiliano ya elektroniki na posta. Katika shtaka la kwanza anadaiwa kushindwa kutoa taarifa za kutosha za akaunti ya kadi yake ya simu kinyume na kifungu cha 126 cha sheria ya mawasiliano ya elektroniki na posta. Anadaiwa Julai 9 mwaka 2024 katika mtaa wa Hassan Ngwilizi uliopo wilaya ya mkoa wa Tanga alikutwa akimiliki laini ya Tigo ambayo ilikuwa haijasajiliwa kwa majina yake na kushindwa kutoa maelezo ya kutosha kuhusu mmiliki wa laini hiyo. Pia inadaiwa kushindwa kusajili laini ya simu ambayo awali ilikuwa inamilikiwa na mtu mwingine na kushindwa kuripoti kuhusiana na mabadiliko ya laini hiyo. Kombo alipandishwa kizimbani mahakamani hapo kwa mara ya kwanza Julai 16, 2024 na kusomewa mashtaka hayo ambayo hata hivyo aliyakana. Mahakama ilisema dhamana yake ilikuwa ni wazi kwa masharti ya kuwa na wadhamini wawili atakaosaini bondi ya shilingi milioni 2 kila mmoja, wenye barua ya mtendaji wa mtaa anaokaa pamoja na vitambulisho vya NIDA. Hata hivyo, alipopeleka mahabusu kutokana na kushindwa kutimiza masharti ya dhamana baada ya kukosa wadhamini kwa kuwa ndugu zake hawakuwa na taarifa wakati anapandishwa kizimbani. Kabla ya kufikishwa mahakamani, Kombo alitoweka tangu Juni 15, 2024 baada ya kuchukuliwa na watu wasiojulikana nyumbani kwake kijiji cha Kwamsara wilaya Handeni mkoani Tanga na kupelekwa mahali ambako hata ndugu zake hawakupafahamu. Julai 14, 2024, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Zakaria Bernard alitangaza kuwa anashikiliwa na polisi kwa tuhuma hizo na Julai 16 akapandishwa kizimbani. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yaliweza kutokea kwa siku ya leo mara baada ya kuonekana kwamba mawakili wamejipanga ipasavyo kwa ajili ya kuweza kumtetea Kombo Mbwana. Moja kati ya mawakili ambao wapo ni pamoja na wakili Peter Madeleka. Mimi ni Ezekiel Mtewele, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.